Tathmini za wadau wa soka zinamtaja Juma Kaseja kama kipa bora zaidi kuwahi kutokea Tanzania ndani ya miaka 15. Amezichezea klabu za Moro United, Simba Sport Club, Yanga Sport Club, Kagera Sugar, Mbeya City, KMC bila kuisahau Taifa Stars. Anatajwa kama mchezaji mwenye nidhamu kubwa ndani na nje ya uwanja, kuanzia kwenye mazoezi, nidhamu ya fedha mpaka kujituma katika mechi. Mpira hauna njia ya mkato. Ili ucheze mpira lazima ujiandae. Maandalizi ya mpira ni mazoezi, lazima ufanye mazoezi kwa bidii na ikiwezekana utenge muda wa kufanya mazoezi ya ziada mbali na yale wanayotoa walimu. Na hiyo ndiyo siri kubwa iliyonifanya mimi leo kuwa kwenye kiwango bora mpaka sasa, anasema kipa huyo wa KMC ya Kinondoni. Ishu yake na Maximo imekaa vipi? Kuna nyakati Kaseja ilidaiwa kwamba alikuwa hazihivi na kocha wa Taifa Stars Mbrazili Marcio Maximo mwaka 2006 2010. Kwa kipindi kile nilikuwa kwenye kiwango bora kabisa na kulikuwa kuna ushindani mkubwa kati yangu na goalkeeper aliyekuwa anamuanzisha Ivo Mapunda kwenye timu. Hivyo kuna baadhi ya watu waliokuwa wanatamani mimi nikicheza golini, hivyo lile shinikizo la nje ya uwanja ndio ambalo lilileta mpasuko kati yangu na mwalimu, lakini mimi na mwalimu wala hatukuwahi kugombana au kukwaruzana, anasema, huku akiongeza kuwa hakufurahia kitendo cha Mapunda kufungwa mabao 4 kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Senegal kama ilivyotafsiriwa kipindi kile. Kaseja anasema kuna makipa wengi ambao yeye kwa mtazamo wake wana uwezo mkubwa wa kuja kuwa bora zaidi na tegemeo, ambao wanaweza kupiga hatua kubwa zaidi ya aliyopiga yeye. Kikubwa waendelee na jitihada zao na kusikiliza kile wanachokuwa wanashauriwa. Wasichague watu wa kuwaambia, ikiwa kwa wadogo hata wakubwa na hata wale ambao hawapo kwenye tasnia ya mpira, maana kila mtu ana jicho lake la kuona. Nina imani wakijumuisha na jitihada zaidi watafika mbali, pengine zaidi ya hapa nilipo mimi, anasema. Mechi hii haitoweza kuisahau. Simba na Ismailia ya Misri ambao ulikuwa ni mchezo wa hatua ya makundi ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Katika mchezo huo Simba aliambulia kichapo cha mabao 2-1 chini ya kocha James Sianga, marehemu, rest in peace, huku bao pekee la Simba akifunga Emmanuel Gabriel ambaye alipokea pasi kutoka kwa Boniface Pawasa. Wakati ule nakumbuka nilikuwa kwenye kiwango bora kabisa kwenye maisha yangu ya soka. Licha ya kupoteza bado inabaki kuwa mechi ambayo naikumbuka siku zote, anasema, na kuongeza kuwa walisomea ukocha dhumuni lake likiwa kutaka kujua na kutambua mazingira ya mpira halisi, ikiwa ni pamoja na aina ya mazoezi ambayo wamekuwa wanapewa ya nasaidia kwenye nini hasa. Usajili wake wa kwanza. Nakumbuka pesa yangu ya kwanza ambayo nilipata baada ya kusaini Moro United niliitumia kufanya nauli kwenda kwenye msiba wa baba yangu, na kisha kilichobaki nikamwachia mama yangu ambacho alitumia kuendeshea gharama za 40 ya mzee. Imani ya kishirikina. Nimetangulia kusema kuwa Mungu ndiyo kila kitu. Siamini kama ukiwa na imani za kishirikina unaweza ukawa bora katika maeneo mengi. Kaseja anaongeza kwa kusema kuwa hata hao waganga pia wamekuwa na watoto wao ambao wanacheza mpira, lakini bado wanaendelea kucheza tu hapa hapa. Ingekuwa mpira unaendana na imani hizo wangewafanyia ili waende huko Real Madrid ama Manchester United. Simba na Yanga kuna tofauti? Kwa Simba na Yanga tofauti ni zile rangi zao na itikadi zao, na viongozi ni wale wale. Japokuwa niliishi muda mrefu Simba, lakini kiuhalisia hakuna tofauti, anasema. Kutoka Simba kwenda Yanga ulikuwa ni uamuzi mgumu kwa kuwa Watu wengi hawakutegemea, lakini siku ya mwisho tunaangalia maisha kwa kuwa mpunga ulikuwa mrefu. Pia nakumbuka mpaka naingia chumba cha kusaini mkataba wa Yanga, kuna baadhi ya viongozi wa Simba waliniambia kwamba ni saini tu, dau ni lilikuwa kubwa na wao wasingeweza kunipa pesa kama ile. Kwa hiyo nilipata baraka zao zote, japo iliwauma baadhi ya watu, lakini maisha yanaendelea, anasema. Kipigo cha Yanga. Akiwa Yanga kwenye mechi ya mtaani Jembe alifungwa na Simba baada ya kunyang'anywa mpira alipojaribu kumpiga chenga Awadhi Juma ambaye aliunasa mpira na kufunga katika lango tupu. Kwenye ile mechi nakumbuka ilikuwa ndio nacheza kwa mara ya kwanza baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, takribani miezi 5 hivi sikuwa nimecheza mechi yoyote. Wakati huo ndio nilikuwa nimesajiliwa kutoka Simba. Makosa kama yale walishafanya magolikipa wengi na wakubwa duniani, na mimi bahati nzuri kwenye maisha yangu ya mpira huwa siogopi kukosea, anasema. Mbuyu Twite, Haruna Niyonzima na Nadiri Horouba Cannavaro ndio walikuwa wachezaji wa kwanza waliokuja kuniambia kwamba hiyo imeisha na makosa kwenye mpira yapo na wala usikae tena ukafikiria unaongeza, anaongeza. Nakumbuka pia wakati na saini kwa mara ya kwanza Moro United kwenda kucheza ligi kuu, ndio siku hiyo nilipopata taarifa za kifo cha baba yangu. Ili tukio kamwe sitokuja kulisahau, na ndio ikasababisha nichukue hiyo pesa yangu ya usajili na kuitumia kama nauli, anasema Juma Kaseja. Kuuza mechi. Watu wanasema kuwa Kaseja ni mchawi ndo maana hadi leo anacheza. Kaseja anauza mechi lakini hadi leo bado ninacheza. Mimi naamini ukiuza mechi, mfano ukiwa Simba ukauzia Yanga, Simba watajua tu, kwa sababu maisha ya viongozi hawa kabla klabu hizi nje ya uwanja ni marafiki, wanakaa meza moja, wanakunywa na wanaongea lugha moja, anasema Kaseja. Nilipotoka Simba kwenda Yanga, baada ya muda nikatoka tena Yanga kurudi Simba. Siamini kwamba Simba wangekubali kunirudisha tena kwenye timu yao kama wakati wanajua kuwa nilikuwa nawauzia mechi wakati nipo Yanga. Kwa hiyo mimi nadhani hivyo ni vitu ambavyo vipo tu mtaani na huwezi kuzuia watu kuongea. Naamini kama ningekuwa na tabia hiyo, sidhani hata kama leo hii ningekuwa nacheza mpira. Kama ninavyojua nimepita klabu nyingi na bahati nzuri huwa viongozi karibia wote ni marafiki, kwa hiyo wangekuwa wanaambiana kwamba mimi nina tabia za kuuza mechi, nisingekuwa nacheza hadi leo, anasema Juma K Juma. Mechi ngumu. Watu wanaweza kushangaa, lakini mechi ngumu kwangu ilikuwa dhidi ya Ethiopia. Tulikuwa tumeongezwa watu wachache sana kutoka timu ya wakubwa kwenda kushirikiana na timu ya wachezaji wa timu za vijana ambao ndio walikuwa wengi. Ulikuwa ni mchezo mgumu kwanza kutokana na baridi, alafu mashabiki walikuwa ni wengi kweli kweli. Ilifika mahali hadi kapteni Maxime wakati ule akanifuata na kuniambia hawa jamaa wanahitaji kupata hata bao moja ili watulize ile pressure, maana walikuwa wanashambulia muda wote katika dakika 45 za kwanza, na mimi pia nilikuwa bora sana katika mchezo huo, anasema Kaseja. Anasema mchezo huo walipoteza kwa kufungwa bao moja lililoingia kipindi cha pili, na hii ilitokana na wao kuwa pungufu baada ya kadi nyekundu aliyoipata Saidi Suidi katika dakika ya 7. Ulikuwa ni mchezo mgumu hadi kapteni akaniambia kuwa kwa kasi waliokuwa nayo wangepata hata bao moja wangetulia, lakini mimi pia nilikuwa kwenye kiwango bora kabisa, ameongeza. Hiyo basi nimeona nikuletee ni kahistoria kafupi tu ka Juma Kaseja ambaye kwa sasa hivi anaichezea Kino Boys Kinondoni Municipal Council, timu kutokea kule Kinondoni ndio anayoichezea kwa sasa hivi Juma Kaseja, na tumeona basi ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye umri wake umeenda, lakini bado anaaminika kuwa goalkeeper anapokuwa goalkeeper namba 1 anapokuwa katika timu fulani kama ilivyo kwa KMC, basi yeye ndiyo goalkeeper namba 1, then anafuatia Jonathan Nahimana. Lakini pia Taifa Stars inamwamini Juma Kaseja pia, japokuwa katika kikosi kilichopita hakuitwa, lakini pia aliitwa, lakini Hakupewa nafasi, lakini pia tunaamini AFCON alipata pia kushiriki kuitwa, japokuwa Tanzania One ilibaki kuwa Manula, lakini pia tulipata kuona CECAFA, yeye ndiye aliyekuwa goalkeeper number 1 timu ya taifa. Ni goalkeeper ambaye kwa kweli anafanya mazuri, ni goalkeeper ambaye ni mkongwe ambaye mpaka sasa hivi ana elimu ya ukocha. Atakapomaliza tu basi akisema tu leo na staff, pia anaweza kuendelea kunoa vikosi tofauti tofauti kwa kuwa tayari ameweza kupata elimu hiyo ya ukocha. Juzi amekubali I mean, juzi timu yake imeweza kuichapa Yanga, lakini pia ameweza kukubali magoli mawili mbele ya Simba na moja basi akiliruhusu Jonathan Nahimana, ambapo basi unaambiwa kuna kuuza mechi, lakini vitu kama hivyo basi yeye anakwambia havipo, na vingekuwepo tayari angeshajulikana usnichi wake na viongozi wangeambiana, na ungekuta basi mpaka leo anarandaranda tu. Dream Online TV nimekusogezea hiyo kwa faida yako, nikusituendelea kutufuatilia, zingine zote kali zinakujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sisi tunakwambia tu hatukuchoshi wala hatukuumizi. Wewe stick around na sisi, usisogeze, baki hapo hapo, nyingine kali zinakuja. Nikutakie tu siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.